Yaani maji kwa mfano kama mwezi huu yanakuwa hayapo kabisa. Yaani kuoga kwenyewe alikuwa akioga mtu mmoja leo, mwingine anakuja kuoga kesho, tuna bajeti.
Shida ya maji tulikuwa tunaathirika kama alivyoongea huyu tu mwenzangu. Kwa kuoga tulikuwa tunagawa hivyo hivyo, mmoja naoga leo, mwingine siku nyingine hivyo hivyo.
Tukawa tunawahi usiku usiku, na hapo unapata ndoo moja tu. Kuoga umeshindwa, unalala hivyo hivyo, labda ukibahatisha ukipata ndoo mbili ndo mnaoga.
Serikali kupitia Wizara ya Maji imefanya utafiti wa maji chini ya ardhi kupitia ofisi za bonde la Ziwa Rukwa mara kadhaa kwenye ukanda wa juu. Wilaya yetu ya Momba ina ukanda wa juu na ukanda wa chini. Tunapozungumzia ukanda wa juu tunazungumzia Tunduma mpaka kijiji cha mwisho cha Mkutano. Ukanda huu umeonekana kuwa na changamoto ya maji chini ya ardhi. Visima vingi ambavyo tumekuwa tukichimba tunapata lita 1000 mpaka 3000. Lakini mara nyingi tunaposanifu walau kisima ambacho tunakiendeleza kinatakiwa kiwe na kuanzia lita 4000 kwa saa na kuendelea. Sasa vingi vimekuwa na maji kidogo sana ukilinganisha na mahitaji ya wananchi. Baada ya kupitia changamoto hii, Mheshimiwa Waziri wa Maji aliwaelekeza wataalamu wa bonde ambao wanahusika na rasilimali za maji kwa kushirikiana na RUWASA kufanya utafiti wa maeneo ambayo yanaweza akafaa kujenga mabwawa. Baada ya utafiti huo, kwenye wilaya ya Momba tulibaini maeneo ya kuanza nayo mawili ambayo ni kata ya Ndalambo kwa maana ya kijiji cha Mengo kwenye kijito cha Mko kule ambako tulikuwa, lakini pia na Chiwanda ambako tayari kulikuwa na bwawa lililokuwepo tangu mwanzo, lakini na changamoto ya kujaa matope na maji, uzalishaji wake umekuwa ni mdogo sana ukilinganisha na mahitaji ya wananchi. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba tumekosa maji chini ya ardhi na tumechimba visima vingi kwa muda mrefu, tumeamua kutumia mabwawa ambayo yatasaidia kuvuna maji ya mvua ambayo sasa tutayasambaza kwa ajili ya wananchi kutumia majumbani mwao pamoja na shughuli zingine kama mifugo, ufugaji wa samaki, bustani na mambo kama haya.
Mwezi huu Oktoba tutazindua mwezi wa Rais Samia kazini wilayani Momba. Baada ya kuzindua programu hii ambayo tunayo mwezi huu, Rais Samia akiwa kazini, mwaka mmoja Rais Samia akiwa kazini ndani ya wilaya ya Momba, mtaona mabomba ambayo hayajawahi, wananchi hawajawahi kuyashuhudia tangu Momba ianzishwe. Ni kwa sababu Rais Samia amedhamiria. Leo ninawaelezeni kuhusu miradi ya maji peke yake kupitia mamlaka ya bonde la Ziwa Rukwa. Mheshimiwa Rais Samia, tuna tarafa moja ambayo hata tunapochimba maji chini yanapatikana kwa shida sana. Kwa hiyo mamlaka baada ya kufanya utafiti walipendekeza kwamba njia nzuri ya kusaidia binadamu lakini na wanyama kuwa na maji kipindi cha kiangazi, yale maeneo ambayo ni kame sana, ni kujenga mabwawa makubwa yatakayovuna maji yanayotosheleza kutumika mwaka mzima. Mheshimiwa Rais Samia ni mtu wa maneno kidogo, vitendo vingi. Ameleta fedha kupitia mamlaka, maana alizoleta kwa RUWASA ni nyingi mno, zinawatosha wasimamie hizo hizo. Kwa mamlaka ya bonde wameletewa fedha za ujenzi wa mabwawa mawili makubwa. Bwawa la kwanza ambalo litakuwa na ujazo wa maji wa lita milioni 148 228 na 500 linajengwa katika kijiji cha Mengo kilichopo katika tarafa ya Ndalambo, kata ya Ndalambo pia. Bwawa hilo limeletewa fedha shilingi bilioni 1.403. Bilioni 1 nukta, kwa lugha nyingine milioni 1,403 265 na 317 bila senti. Fedha hizo sio ahadi. Fedha hizo ndani ya hii kota ya kwanza ya bajeti yake ameshazitoa. Uongo kweli? Fedha zimeingia. Ukiona bwawa lijajengwa, Maana yake watendaji wetu wamekula fedha, lakini ukiwatazama sura zao wenyewe sio watu wa kula fedha, ni watu wa kutekeleza miradi. Kwa fedha zimeingia, inaingia kazini. Waandishi wa habari mtaona kazi iliyoanza. Bwawa la pili linajengwa katika kijiji cha Chiwanda. Bwawa hilo limeletewa fedha, sio litaletewa, yani nieleweke, limeletewa fedha. Na waambieni Watanzania wale wanaosema hakuna kinachofanyika, labda kama ulitaka Mheshimiwa Rais aje akufinye nyumbani kwako, hizi fedha zimeletwa. Shilingi ni bwawa lenye ujazo wa lita milioni 379,502 ndio ujazo hilo bwawa. Sasa thamani yake, fedha ambazo zimeingia ni bilioni 1.8, yani milioni 1,894,402 na 503. Fedha hizo ni ahadi au zimeingia? Wanazo hawa. Yaani usione vimili vidogo vidogo hivi alafu ni wadada, lakini hizo fedha wanazo. Mheshimiwa Rais Samia na serikali yake wameingiza hizo fedha.
Kwa jina naitwa Thomas Angelile Luinga, ni mwenyekiti wa kijiji cha Mengo. Hapa mahali tulikuwa na shida sana ya maji, kuanzia maji ya binadamu mpaka mifugo. Neno langu kuu ambalo lipo ni shukrani kwa Mheshimiwa Rais.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewa.